Nchini inauzwa nje ya nchi, soko la ndani ni dogo sana. Sasa pia kama wadau tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanyaje kuongeza soko la ndani. Wenzetu nchi zingine masoko ya ndani yanajitosheleza kwa asilimia kubwa, kwa wakulima wao wanakuwa na soko tayari la uhakika, lakini sisi hapa bado tuna export sehemu kubwa. Trend ya uzalishaji sio nzuri kama nilivyosema, lakini kilichotuleta leo hapa ni moja ya utekelezaji wa majukumu ya wadau katika kuunga mkono azma ya wizara ile Agenda 1030 kwamba ifikapo mwaka 2030 asilimia 10 ya kilimo iwe ndio inakuwa kwa asilimia kutokana na ukuaji mdogo wa kilimo.
Mara nyingi sana tumekuwa na wadau wakitusaidia, lakini hatuendi mbali, tunaishia njiani. Kwa hiyo nimekusudia kwamba kupitia kikao chetu tutatoka na roadmap ambayo itaainisha ni activity gani iweze kufanyika, ifanyike na nani, wakati gani, kwa sababu kikao hiki ni cha wataalamu.
Masoko tulionayo kwenye zao la kahawa, serikali imeweka utaratibu, imeweka mifumo mitatu ya uuzaji wa kahawa: soko la moja kwa moja, yani direct export, mauzo ya kahawa safi mnadani, na namba tatu ni mauzo ya kahawa kavu ngazi ya vyama vya ushirika na vya msingi baada ya kuingia makubaliano ya mkataba ya wanunuzi. Kwa hiyo hapa katibu tawala msaidizi aliposimama alizungumza pia kwamba tunategemea sana kuexport. Maanake kuexport siku pakipatikana changamoto kule nje, maanake huku ndani tutacollapse. Hili na lenyewe liingie kwenye mjadala wa kujadiliwa, kwa nini kahawa isiwe processed humu ndani. Tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa mkubwa wa kuhakikisha kwamba tuna process kahawa ndani, ili kuona sasa kwamba soko tuna export kahawa ikiwa moja kwa moja ghafi, maanake ni kwamba tuna export ajira, tuna export fursa, tuna export vitu vingi. Kwa hili jambo na liingie kwenye mjadala kuhakikisha kwamba tunaliwekaje, tuna attract vipi investors kwenye hili eneo. Kwa ujumla wake, tija ya zao la kahawa ni ndogo sana kulingana na jinsi ambavyo tafiti mbalimbali zimekuwa zikionesha. Kwa hiyo katika maeneo yote, mkoa wetu wa Songwe na mkoa wa Mbeya, tija kwa kweli bado iko chini sana. Sasa nikajaribu kupitia pitia takwimu, nikaangalia hekta tulizotenga kulima katika miaka tofauti tofauti, tukianzia mwaka 2014-19, malengo tulipanga kulima hekta 47,060, lakini tukatekeleza tukalima hekta 46,791. Ukija kwenye mwaka wa 19-20 tulikuwa na lengo la hekta 48,873, lakini actual ikaja kwenye raundi 47,000 na kitu. Hali kadhalika mwaka 2020-21 tulikuwa na malengo ya hekta 48,000, lakini zikalimwa 47,000 na kuendelea. Na mwaka huu msimu unaofuata tumepanga kulima takriban 49,000. Sasa nikapitia nikajaribu kukompea kati ya hectares tunazokuwa tunazipanga kuzilima na uvunaji sasa ambao tuko nao. Sasa kwa maana ya hectares zimekuwa zikienda zinaongezeka kidogo kidogo, lakini uvunaji sasa nikaanza kukompea uvunaji na jinsi ambavyo tunajipanga. Kwa mwaka huo wa 2018-19 tulipanga na tulitarajia kuvuna tani 13,088, lakini tukavuna 13,467. Kwa mwaka 19-20 tulipanga tani 15,120, lakini tukaja tukavuna tani 12,275. Sasa ukija kwa mwaka 2021 tulipanga kuvuna tani 13,366, lakini tukaja tukavuna tani 11,000.
Mwaka unaofuata tulipanga 14,000, tukawa tumevuna 12,000. Nimeonyesha takwimu hizi kwa sababu gani? Tukiangalia maeneo ambayo tulikuwa tumepanga kulima, maeneo kiwango cha hectares zinaenda zinaongezeka, lakini kwenye uvunaji mavuno yanaenda yanapungua. 13 hapa ukiangalia kuna tani 13,000, ukija hapa actual unakuta 12,000, imekwenda mpaka imefika 11,000, lakini eneo linazidi kuongezeka. Maana yake ni kwamba kuna jambo la kukaa na kujadili kwa nini uzalishaji unapungua wakati eneo linaongezeka. Maana yake hapo kuna changamoto ya kitu kinaitwa tija, na ndio nataka kwenye eneo hili tuzungumze kinagaubaga hapa, tupate kujua tunatokaje kufikia tija inayotakiwa kuhakikisha kwamba sasa zao hili, kwa sababu wataalamu wanapotuambia ukilima ule mti mmoja unaita mboni, ehe, sisi huku tunakomea kwenye robo hivi moja, lakini wale wakilima vizuri kuna uwezo kufika kilo around 3 mpaka 4 kwa mujibu wa takwimu zilizopo. Kwa hiyo tuanzie hapo kwanza, tunakwamia wapi sisi kufikia hivyo kwa jinsi ambavyo watafiti wanafanya.